Tunasubiri kutazama mbungi Young Africans akimkaribisha Coastal Union Wanamangush kutokea pale Tanga. Mchezo huu utakuwaje? Coastal Union amepoteza mbele ya KMC goli 1. Young Africans anaenda kwenye huo mchezo akitoka kushinda magoli 3-0 mbele ya Polisi Tanzania.
Yanga na Coast wamekuwa na upinzani sana, lakini upinzani mara nyingi umekuwa ukiwa Mkwakwani. Huku Coast amekuwa hana upinzani mkubwa sana kwa Mkapa. Na Yanga bado wana wachezaji wenye quality nzuri kuliko Coast. Coast kuna wachezaji walitoka na replacement zao hazikuwa nzuri sana. Unamwangalia Akpan alikuwa na mchezo mzuri sana. Mtenje nadhani pia aliondoka. Yes, kipa yule aliondoka, nani Mbisa. Wamekuja wachezaji wengine wanafanya vizuri, lakini si sana. Ni timu average ambayo inaweza ikaenda kushindana na Yanga, lakini kwangu mimi bado siwapi nafasi ya Coast. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa hawatengenezi nafasi nyingi. Nafasi hata wanazotengeneza hawazitumii kwa sababu hawana wachezaji clinical sana wa kuweza kuisumbua Yanga. Kwa hiyo ni mchezo ambao naona Yanga pia akienda kudominate kwa maana ya kupossess. Uzuri nao Coast wana possess mpira, lakini Yanga kwenye eneo la possession hawana wasiwasi. Jana juzi nimerekodi pasi 836. Ni record kwangu mimi. Kwa takwimu zangu mimi ni record Yanga kupiga pasi nyingi sana uwanja ule. Zilikuwa 700 zimefika, Simba ishafika 700 na yeye, lakini Yanga pasi 800 kaeka record.
Kwenye mchezo dhidi ya Polisi.
Yes. Kwa hiyo anaweza kafanya vile. Sawa, ni pasi ambazo wanacheza katika eneo lao na katikati sana. Kwa nini? Kwa sababu timu nyingi zinakuwa zinazuia. Kwa hiyo kuwafungua lazima upige pasi nyingi, uwavutie waje, watengeneze nafasi, watu waende kupita na kushambulia. Kwa hiyo kwa Coast bado nampa nafasi Yanga, na mimi sasa hivi nimekuwa mwazi tu na huwa natoaga nafasi ya timu fulani kushinda pamoja na magoli pia. Kwa hiyo nampa Yanga atashinda na goli mbili na kuendelea zitapatikana, japo mchezo dakika 90 na asilimia kubwa tumempa Yanga, kuna asilimia chache inabakia Coast, tunauachia mpira uwezo kuamua, lakini kwangu mimi mechi hiyo naiamua hivyo.
Sasa hivi Coastal ni kama imekuwa boli alitembei sana hivi, tofauti na ambavyo alikuwa kocha Juma Ramadhani Mgunda. Sasa hivi yuko anakaimu nafasi ya ukocha pale Simba. Ameingia Yusuf Chippo, tulishuhudia kwenye michezo kadhaa hapa. Ni kama Coastal hawachezi vile ambavyo walikuwa wanacheza kama kocha Juma Ramadhani Mgunda alipokuwepo. Kuondoka kwa Mgunda kumeathiri moja kwa moja mfumo wa wachezaji wa Coastal Union.
Wachezaji walioondoka wamewa replace na nani? Wameleta quality ipi? Quality ambayo wameileta haimatch na wale walioondoka. Simple tu, Sopu tunakumbuka kazi aliyoifanya. Nimekutajia Akpan katikati alikuwa na hold vizuri, ndio maana wamepata nafasi Simba, wamepata nafasi Azam. Yule golikipa mwingine Mbise sio kaenda Prison, sio kaenda wapi huko. Kwa hiyo unaweza ukaona wameuza wachezaji kwa bei kubwa, lakini wameleta wachezaji wa kawaida ambao
Na wengi kutoka timu ya vijana.
yes, na wamekuwa na tabia hiyo ya kukuza vijana. Kwa hiyo kwa msimu huu mimi nilitegemea hili kwa Coast, kwa sababu ili ukompete lazima uwe na watu wenye ubora. Watu wenye ubora wanapatikana kwa pesa. Kwa hiyo ukipandisha vijana maana yake inabidi uwape muda wa cope, na wameshabadilisha mwalimu, amekuja na program zake na mbinu zake. Unaona kuna mechi unaona kama ya Singida Big Stars walishinda, lakini ukiangalia magoli waliofunga Metacha unaona kabisa aliamua kuwapa magoli hivyo. Unakumbuka ule mchezo. Kwa hiyo ni kuna maaba makosa timu pinzani, lakini makosa yale ya Metacha huwezi kutegemea kwa Diarra, huwezi kutegemea kwa Bangala, huwezi kutegemea kwa Job. Kwa hiyo ndio ugumu uliokuwa hapo, na wao watalazimishwa kufanya makosa ili Yanga aweze kushinda. Na ndio maana nasema Coast sawa, huwa anakuwa mbishi sana, lakini kwa Yanga ilivyo hivi sasa bado nampa nafasi Yanga kushinda mchezo huu.
Tumekuwa tukishuhudia hapa kati Diarra alitoka akaingia Msheri, lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Kurugenzi alianza goalkeeper Johola. Takwimu za Djigui Diarra zinasemaje pia katika michezo hii ambayo amecheza?
Djigui Diarra ni golikipa ambaye kwanza anaisaidia timu kwenye kupossess mpira na kuanzisha mashambulizi. Ni mara chache nitakupa hiki ambacho takwimu za mchezo dhidi ya Polisi, Diarra hajafanya catch hata moja. Mipira yote imegusa kwa mguu. Hakuna mpira wote uliodaka kwa mkono, iwe cross iwe nino, yote kaigusa kwa mguu.
Katika zile pasi 800.
Yes, kagusa kwa mguu na kaanzisha mashambulizi na anacheza kama kiungo tu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji ambaye mbali na ukipa anaweza kapiga pasi ya mwisho, anaweza kapiga pasi moja kabla ya pasi ya mwisho. Ni mchezaji ambaye anauona uwanja mzima na ana maamuzi. Kwa hiyo kwa eneo la goalkeeping Yanga kwa Diarra wameseto. Msheri anakuja na anajifunza vitu vingi kwa Diarra, na hata yeye akiwepo bado Yanga haina wasiwasi. Johora ile mechi ilikuwa inamfaa kabisa, kwa sababu mechi ambayo haina pressure, wao wenyewe Baada ya interview anakuambia unafurahi kucheza na Yanga, timu ya namna hiyo, unaona kabisa Jora ilikuwa inamfaa, lakini kwa Jora sijamuona mechi nyingi, kwa hiyo siwezi kumuongelea. Lakini kwa hao magolikipa wawili bado Yanga iko safe kabisa, na Diarra bado ataendelea kucompete clean sheet pamoja na Manula.
Upande wa fullback wa Yanga tunashuhudia mabadiliko ya katika hizi mechi mbili. Anaanza Lomalisa, anaanza Kibwana, anaanza Lomalisa, anaanza Kibwana. Juma Shabani alipata majeruhi lakini sasa hivi amerudi. Vipi? Lomalisa, Kibwana, Shomari pamoja na Juma Shabani. Yupi ana rekodi nzuri zaidi?
Juma Shabani mzuri kwa sababu anaisaidia timu kushinda. Sawa. Na eneo lake limekuwa likitengeneza magoli mengi tu, yeye mwenyewe anakuwa na assist nyingi na sometimes anafunga, hata msimu uliopita tuliona. Na hiyo ndio advantage ya Juma Shabani. Na Juma Shabani ataendelea kuwepo kwa sababu Yanga ina possess mpira muda mwingi. Mashambulizi kwa Yanga, mafuriko yanakuwa machache muda mwingi. Kwa hiyo yeye lazima awepo kusaidia mashambulizi. Na ndio maana kuna zile game ambazo unaona kabisa hii game tough. Sometimes unamuona Kibwana yuko. Kibwana ni mzuri sana kwenye kufanya marking, kukaba, kupokonya mipira. Kwenye final touch sio mzuri sana kwenye kupiga cross au kupiga pasi ya mwisho kumalizia. Kwa Lomalisa tulishasema, Lomalisa alikuja hakuwa fiti. Lakini sasa hivi fitness imerudi, unaona anavyotiririka. Ile eneo tayari ameshalisimenti. Kwa hiyo Kibwana alikuwa ana cover kwa Lomalisa kwa sababu Lomalisa hakuwa vizuri. Lomalisa amerudi, ameshachukua namba yake. Kibwana inabidi aende kwenye namba yake halisi. Kwa hiyo unaona Kibwana ndio maana yuko huku, yuko huku kwa sababu pia na yeye yuko vizuri, ana fitness nzuri na anaweza kacheza sehemu yoyote. Kwa hiyo kuwa na hao watatu katika timu, mwalimu anakuwa katika safe zone kabisa kwamba hata kwa upande wa kushoto naweza kacheza Kibwana anatumia mguu wa kulia na kazi ikafanyika. Upande wa kulia Kibwana anaweza kacheza, akiwepo Shabani Juma ni sawa, Lomalisa akiwepo ni sawa.
Sawa. Nitakutafuta Anwar tuzungumzie mchezo wa Young Africans na Azam FC. Dabi ya Dar es Salaam.
Yes, utakuwa mchezo mzuri. Kama ulivyopita. Uliopita tuliona 2-2. Fei akirudisha Yanga mchezoni na kuokoa unbeaten kama tunakumbuka. Kwa hiyo andaandaa takwimu nzuri, tutaongea vitu vingine vizuri tu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Na mimi nitakuja mapema sana hapa nijue takwimu zinasemaje. Yule Kipre Junior yule takwimu zake zinasemaje? Mbombo yule. Maana Azam anatamba bana, anasema tuko vizuri bwana Zaka huko tunaona makala zake.
Azam wako vizuri na wamesajili wachezaji wazuri, wengi walikuwa kwenye kikosi cha msimu kwenye timu waliotoka huko. Umeona kwenye ligi waliotoka Ivory Coast na wapi na wapi. Kwa hiyo wamesajili na tunaona Kipre Junior ni mzuri. Mimi mtu ambaye Akaminko ananifurahisha, lakini pia yule Ndala ile eneo la kukata umeme. Yes, lakini huwezi kumwacha mchezaji wa Kitanzania nani huyu? Mimi mzee kwa jina la Bryson anaitwa nani? Alikuwa ameoa juzi tu hapa bwana. Sospeter Banyana. Yule bwana alikuwa anatumia jina la Bryson na alikuwa KMC na mimi ni sehemu ya watu tuliomsajili kile. Kwa hiyo jina la Sospeter bado sijalizoea kabisa katika akili yangu. Yes, Sospeter Banyana. Wamekuja viungo wakabaji wengi, lakini yeye namba yake ipo na ana beji ya captain. Kwa hiyo unaweza kaona Sospeter yuko vizuri na ndio mmoja ambao anasaidia sana kufanya ulinzi wa Azam uwe vizuri. Na sometimes anasaidia hata kufunga kwa sababu ana nguvu ya kupiga. Kwa hiyo kwa Azam wako complete na bado naamini watasajili. Kwa hiyo wanalitaka kombe na mimi nafurahi. Competition inakuwa kubwa, ladha ya ligi inakuwa nzuri.
Asante. Asante sana Anwar. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Anwar Binde. Mimi napenda kumuita rais wa takwimu. Amezungumza mengi zaidi lakini pia ametuambia kuelekea mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, Young Africans dhidi ya Azam FC, atakuja na takwimu za hatari. Yanga anasemaje, Azam inasemaje, lakini pia amegusia mchezo hapo ambao unachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans akimkaribisha Coastal Union Wanamangush. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Wilvin Train. Mpenja TV tunazungumza michezo. Usisahau kutembelea maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi bora za msimu za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau Johnson Trader. Wanauza vifaa bora sana vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Mpaka wakati mwingine tena, mwanamichezo.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana.
Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!